Asante jamani, Mam Anastacia Kakii, karibu sana.
Mm. Mhm. Asante.
Yaani nimefurahi kukuona, maanake kila ninavyozidi kuona wewe unazidi kunawiri, kila ninavyozidi kuona wewe unazidi kunawiri. Jamani, sijui siri yako ni gani kweli?
Ni neema ya Mungu. Neema tu ya Mungu. Eh, ndiyo.
Ai, kwani neema yenyewe ina mapendeleo
Hata wewe unakaa vizuri, sio vile nilikuona lastly. Hata nikimuona my brother Tea amerudi kadogodogo, sijui mnakula nini huku Royal Media, sijui mnalishwa nini huku.
really? Jamani, inapendeza sana, karibu sana.
Ndiyo. Asante.
Yaani mi nashangaa wewe, neema zimekushikilia zaidi, kwa sababu kikazi kila unavotoa unatoa wimbo mzuri, wimbo mzuri, wimbo mzuri, wimbo wa hit.
Mm. Mm.
You have a weakness of giving us hits.
Oh God.
Surely what is the secret?
Oh, thank you Lord.
Really, what is the secret, Anastacia?
Kama vile nimesema tu, kwanza ni neema ya Mungu, alafu before nitunge wimbo, kwanza najiuliza niimbe nini?
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mungu anipatie nini cha kusema?
Mm.
So napenda nimhusishe Mungu sana kwa kila kitu changu nachokifanya. Naulize safari hii, Mungu nataka unipatie kitu, nipatie ujumbe ambao utakuwa baraka kwa maisha ya mtu kule nje. Uwe baraka kwangu na pia baraka kwa maisha ya mtu. Mtu akisikia huo ujumbe umhudumie. Kama alikuwa amekata tamaa apate tumaini. Kama alikuwa analia afutwe machozi. Kama alikuwa anawaza kujinyonga, yale mawazo yamuondokee, alafu ainue macho yake kwa Mungu. Ndio maana nikakwambia tunapiga simu kwa Mungu. Unapopitia magumu, piga simu kwa Mungu. Unaweza ukampigia mwanadamu akuahidi mengi, alafu wakati unampigia akawa mteja ama iite asishike, lakini ukipiga simu kwa Mungu kila wakati yuko pale kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Anasema kwa Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Mm. Wow.
Yeah.
Kwa hiyo wewe haukai tu siku moja ukaamka ukasema nahisi sijaingia studio for long, manake ninakujua kwa huduma yako kubwa sana ya Crusades.
Ehe.
Na nakumbuka kuna siku fulani ukinifunza na ukiniongelesha wakati fulani usiku wa giza, hatutawaambia kwanza tulikuwa wapi zaidi, ukiniambia Melody, kwa hii safari ya Ukristo kila mtu ameitwa kwa nafasi tofauti, inabidi uelewe huduma yako ni ipi, kama ni Crusades, kama ni kuhubiri kwa pulpit, kama ni kanisa tu hata kama ni kwa asha kanisani, kama ni mziki, ukanielekeza sana na napenda, asante.
Mm. Ehe. Ni kweli. Exactly. Ehe. Yes. Ndio. Ehe. Eh. Karibu.
So wewe haukai tu ukakurupuka ukasema jamani nimemiss kwenda studio, nimekuwa nikifanya crusade sana, wacha niende kwa studio nikatoe wimbo.
Ah, hapana.
Lazima upate huo ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio uende kutoa wimbo.
Yeah. Lazima nipate huo ujumbe kutoka kwa Mungu.
Uh-huh.
Ujumbe unaweza ukapatikana kupitia kwa mahubiri kanisani.
Uh-huh.
Ujumbe unaweza ukapatikana nikisoma neno la Mungu. Ujumbe unaweza ukapatikana nikiwa kwenye maombi ninaomba.
Uh-huh.
Ujumbe unaweza ukapatikana nikiwa hapa studio nimekaa na nyinyi na kukawa na mazingira fulani na Mungu akataka nitoe ujumbe kama vile usiwe manamba wa matatu.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Sasa ule ni ujumbe nilikuwa ni stage na ngojea matatu.
Uh-huh.
Umeelewa?
Najua na.
Nikaona conductor ameingia, alafu tena amepewa wakati ulikuwa ni dala, amepewa shilingi 5, alafu akashuka.
Uh-huh.
Kaona oh, okay, hapa kuna tatizo. Yeye amepiga debe kwamba tunaenda, akaingia tunaenda, lakini akifika njiani alishuka. Watu wengi wako makanisani wanapiga debe, tunaimba, wanahubiri, lakini safarini hawaendi.
Jamani.
Hapo kuna hatari.
Uh-huh.
So Mungu ananipatia ujumbe kwa njia tofauti. Naweza nikawa mahali kama wanaokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Labda unamuona mtu vile anavyodharau mwenzake leo kwa sababu yuko chini, lakini hajui kesho ya mtu yuko kwenye mikono ya Mungu. Leo atakudharau kwa sababu labda anaona maisha yako yako chini kwenye kiwango fulani, lakini kesho Mungu anaweza akakumulika tochi yule aliyekudharau, kesho akaja kuomba msaada kwako.
Mm.
So Mungu ananipatia jumbe kwa njia tofauti tofauti.
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani mambo ni mengi, naweza nikasema sana.
Mhm.
Na kuna zingine Mungu anaweza akanipitisha mimi kwenye mapito mazito na ya uchungu, kumbe ni kwa sababu ya mtu. Kesho Mungu atakaponitoa anataka nielewe pain ambayo watu wanapitia kule nje. Kwa hivyo ataniruhusu mimi nipitie kwanza, ili kesho napopona nikikutana na watu nitajua jinsi ya kuhandle.
Mm-hmm. Wow, wow.
Yeah.
Kibao tuko hapo sasa.
Mm. Napiga simu.
Wewe uliwahi piga simu? Hii simu tunapiga vipi? Unajua umesema utunzi, sasa hii ulitoa wapi ya napiga simu?
Maanake ulisema kwa yeye usiwe manamba ulikuwa na keti. Sasa hii naye ilitoka wapi ya napiga simu?
Kwa matatu baba.
Wimbo kwa kweli singependa sana niuzungumzie, lakini nigusie tu kidogo.
Ilikuwaje? Oh, eh. Mhm.
Piga simu ni mapito ambayo Mungu amenipitisha na bado ninapita. Ni kikombe ambacho Mungu ameruhusu kwa sasa nikipitie, lakini ninajua karibuni nitakimaliza, na ninapokimaliza sasa ninakuja na ushuhuda kwa design nyingine tofauti sana ambayo itashangaza ulimwengu, sio Kenya tu, itashangaza ulimwengu, na ujumbe huo utaponya watu wengi ambao wanaamini ya kwamba hili haliwezekani kwa njia yoyote.
Amen.
Hata daktari mwenyewe pia yeye itamshangaza. Yaani ni ujumbe ambao sitaingia ndani sana kuzungumzia, lakini soon ninakuja na ushuhuda kwa sababu tayari Mungu ameanza kunitendea.
Amen.
Bado sehemu chache tu namalizia, alafu ninakuja na ushuhuda.
Kwa hivyo wimbo ni kama vile ulisema kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinakuhusu wewe, ni
Mashallah.
Yeah.
ushuhuda wako, yale ambayo Mungu amekutendea, hali yako na kadhalika.
Ndio.
Kwa hivyo huu ni mojawapo wa zile nyimbo.
Huu ni mojawapo wa zile nyimbo, kama wimbo wa Kama si Mungu kwa upande wangu.
Mm.
Ni wimbo ambao mimi mwenyewe nilivamiwa na majambazi zaidi ya 10 na.
Mm.
So kuna vitu ambavyo Mungu wakati mwingine anaruhusu wewe upitie ambaye unayenisikiliza, alafu watu wanaweza wakacheka wakasema umefika mwisho, hakuna tumaini, lakini baadaye Mungu atakuja na atafanya, atakutoa. Kama vile niliimba watakusalimia kwa heshima. Hayo ni mapito yangu mimi.
Mm.
Nilikuwa naokota vyakula pale sokoni Kongowea, nilikuwa chokora pale, nimeombaomba, nimefua nguo kwa nyumba za watu, nimedharauliwa kwa nyumba za watu, lakini leo Mungu amemfanya Anastacia kuwa alivyo.
Mm.
So wakati mwingine Mungu anatupitisha kwenye mapito mazito. Naona Melody umeniangalia hivi lakini usijali. Soon I'm coming out with a great testimony that will shock the world.
Amen. Amen.
Soon, soon, soon.
Amen.
Very soon.
Yeah, very soon. So ninapiga simu, si Mungu anasikia.
Mm.
Ashapokea, ashaongea, ashajibu, ashajibu
Ashapokea, ashaongea, ashajibu. Ninamalizia tu kasafari kidogo, alafu ninakuja sasa vizuri.
Amen.
Yeah.
Huyo ni Anastacia.
mwenyewe kwa sababu yalikutokea matukio. Basi jua wengine, yani kabisa unapoimba ni sisi umeimbia.
Amen. Nafurahi
Wangetumaliza.
Zingine unapoimba ni sisi.
kusikia hivyo.
Kama si Mungu, Anastacia, hivi mimi Melody Sinzore hapa nilipo nimezungukwa nao.
Ai.
Oh. Sio kina Ateya, kina Georgina.
Unajua saa zingine hatukupendi. Siku moja tutakutoa hapa mbio. Toa ushuhuda na watu wako nje. Sisi ndo tunakulinda hapa kwa maombi na brother Enoch, alafu nasema kama tumekushikilia kwa maombi katika hii huduma.
Mmemshikilia, mmembeba kabisa.
Mimi nimemshikilia kwa maombi katika hii huduma. Ai, yani ilikuwa unimalize lakini uniwezi.
Jamani. Jamani, asante.
Ene ndani ya Jambo Kenya tunaye Anastacia.
Yes.
Hicho kibao kiliombwa na David Sinda, amesema hiki kibao umbariki sana.
Asante.
Amesema huwa kinambariki sana.
Wow.
Asante.
Pia Gloria Bulinda amesema kinambariki sana, nikusalimie, anasikiliza.
Oh, Gloria.
Asante sana.
Mashabiki ni wengi, hatuwezi kumaliza.
Asante dada yangu. Umekuwa ukinihudumia, Mungu akubariki. Yeah.
Nasema msalimie sana. Watu wanaomba nyimbo nyingi, sasa sijui hata atacheza gani chache gani,
Asante.
I know. Sio maana nilikwambia alipoanza nikamuuliza una tatizo, you have a weakness of kutoa hit after hit after hit.
lakini
Yaani una tatizo la kutoa hits tu dada yetu.
Neema ya Mungu apokee tu utukufu.
amina.
Asante.
Lakini leo hii tulikuwa tunapiga simu. Sasa hivi by the way, na hali ilivyo nchini, najua kwamba wewe ni mzuri sana kwenye crusade kuhimiza watu na kadhalika. Kuna Wakenya wengi wanapitia changamoto.
Yeah.
Sasa hizi kuna watu wameambiwa watoto wafungue Jumatatu, mtu anauliza aende wapi?
Ni kweli. Kuna school fees.
Sasa hizi kuna watu wako kwenye kambi, wale wako Mai Mahiu, tell me, yani hao hata shule sio shida yao, mahala patalala ndio shida.
Ni kweli.
From there wataenda wapi? Unajua, wakati mwingi mtu kama wewe unamwambia piga simu, kuna mtu anauliza sasa, Mungu uliwachaje nifike hapa? Binadamu uuliza enyewe, Mungu ulioacha nifike aje hapa, ndio nini ifanyike? Si rahisi kupigia Mungu simu kwa mambo mengine.
Si rahisi. Wakati mwingine kama vile nimesema, Mungu anaweza kuturuhusu tupitie in a hostile, very hostile environment, painful one, ili kesho aweze kujitukuza. Mungu alipozuia kwamba Abraham asipate mtoto, hiyo miaka yote alikaa na akaenda akambariki akiwa uzeeni. Hata Abraham mwenyewe amekata tamaa, na Mungu akambariki. Alitaka ajitukuze, watu wajue ya kwamba kuna Mungu.
Unaweza ukapitia hali kama vile ya Ayubu, kila kitu chake kikapotea, mali yake yote, utajiri wake wote, yani chochote kile alikuwa nacho, watoto, mke, kila kitu kilipotea. Lakini Mungu alipoamua kurestore back, alirestore kwa kishindo ambacho si cha kawaida. Saa hizi kweli wakati unapopitia mara nyingi utakosa kumwelewa Mungu. Hata utamlaumu Mungu, utasema kwa nini Mungu aliruhusu nipitie hapa? Lakini ameruhusu kwa sababu anataka kufanya zaidi, kitu kizuri zaidi ya hicho ambacho wewe ulikuwa unafikiria kwamba umefika. Anataka kufanya kikubwa zaidi ya hicho ambacho wewe ulikuwa unafikiria kwamba hiki ndicho nacho ndio the best. Hapana. So saa hizi ni kweli pale ulipo nalala nje ni kweli, pale ulipo mvua inanyesha ni kweli. Hata mimi wakati nikiokota vyakula kule nje, nikiteswa kwenye manyumba ya watu, nikidharauliwa pale, nilishangaa mbona Mungu ni kama ameniacha. Na hata babangu alikuwa ni mchungaji anamtumikia Mungu, baba alikufa, ametuacha, maisha tumehang, maisha imetushinda, watu wametucheka. Lakini leo hii nikiwa hapa napozungumzia, sinazungumza sasa ni ushuhuda. Hiyo ni historia sasa, yale nilipitia siwezi kupitia tena. Sasa niko kwenye level nyingine ya maisha.
Amen.
So leo unapopitia ni kweli utalia, utalaumu, utanungunika, lakini kesho yako ni kubwa zaidi ya leo.
Amen.
Jipe moyo, ushuhuda wa kesho unakuja.
Amen.
Amina.
Amen.
Umesikia? Unaweza piga simu Mungu akose kushika.
Anaweza kanyamaza,
Asikize ndio, lakini
anasikiliza na kukuangalia kwa sababu ni mtihani amekupatia. Na when you are in the exam room, mwalimu si kwamba huwa hayuko, yuko pale mbele. Si ni ukweli?
Kweli
Lakini anakuona vile jasho la kutiririka, unang'ang'ana na huo mtihani, hujui kama ni ukweli, ukiangalia huku na huku answer, you are not sure kama hii ndio answer ama ni vipi. Lakini sio kwamba mwalimu hayuko, yuko.
yupo.
So wakati mwingine hiyo ni test umepewa, sio kwamba Mungu asikii, anasikia, lakini kuna kipindi anataka uvuke, anataka build imani yako kwa level fulani, utoe akili yako kwa watu ya kwamba anko hakunisaidia, sijui nani hakunisaidia, maana kuna lawama nyingi. Toka ufike kwenye kiwango cha kutoka pale, alafu sasa ufike kwa kiwango cha kuona ya kwamba kama Mungu hasingenishikilia kwa kweli hili singevuka. Anataka ufike kwenye hiyo level. Yeah, usione kwamba ati ndugu yangu ndo aliintervene akanisaidia. Kama si huyu ndugu yangu, kama ni si mamangu, unajua nina ndugu yangu ni president. Kama si ndugu yangu ni governor. Ukifika pale bado akili yako iko kwa watu.
Bado sana.
Kuna level Mungu anataka kupitisha kutoe kwa watu na umuone yeye, ili anapokutendea ubaki kusema jamani, kama si Mungu kwa upande wangu, hii singetoboa.
Jamani. Jamani. Amen.
Umo ndani ya Jambo Kenya tunaye.